Bismillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur. Je, kumekushughulisheni wingi wa mali na watoto? Hatta zurtumul maqabira, mpaka kuingia makaburini. Kalla sawfa ta'lamun, sivyo hivyo mtakuja kujua. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha sivyo hivyo mtakuja kujua tu. Kalla, hakika ni kweli. Lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mngejua kujua kwa hakika, kwa yaqini. Latarawunna aljahima, mngeuona moto. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mngeuona huo moto kwa jicho la yakini, kwa jicho la uhakika. Thumma latusalunna, kisha lazima mtaulizwa. Yaumaidhin anin naim, siku ya Kiyama, kutokamana na neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupeni mtaulizwa. Suratu Takathur tumeikamilisha, lakini leo tunaingia Suratul Qari'ah. Al-Qari'ah, Kiyama. Kiyama ni siku nzito sana, na ni siku ambayo imekuja kwa majina mengi sana ndani ya Qur'an. Idha waqa'atil waqi'a, kinalengwa hicho hicho. Al-haqqa mal-haqqa wama adraka mal-haqqa, bado ni hicho hicho kiyama. La uqsimu biyaumil qiyama, ni hicho hicho kiyama. Ni siku ambayo ina vituko vingi. Ni siku ambayo Allah anasema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni watu watakuja kusimama kwa mlezi, Bwana wa ulimwengu mzima. Yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ni siku ambayo wakuu, wafalme, mawaziri, maraisi watasogezwa siku hiyo, na hakuna kificho chenye kufichikana. Ni siku ambayo hizo mbingu zitavunjwa, zitapasuka, na itafikia wardatan kaddihan, ikawa kama ngozi nyekundu. Walmalaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamania. Ni siku ngumu mpaka malaika hamalatul arsh, wenye kubeba arshi ya enzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, watakuwa hawana pa kukanyaga tena, mbingu imevunjwa. Watasimama ala arjaiha, pembezoni mwa hiyo mbingu, wakiwa wameibeba arshi ya Mola wao mlezi. Ni siku ambayo ardhi itapinduliwa, idha zulzilatil ardu zilzalaha, hii ardhi itakuja kupinduliwa, itafukuliwa, itapasuka. Ni siku ambayo kwa kweli inatakiwa kufikiriwa na ishara zake zimeelezwa. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atapata kukasirika na haijawahi kutokea kasiriko lake kama siku hiyo, na baada ya siku hiyo hatokuja kukasirika tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iko siku ambayo watu wa makaburini watafufuka, wanyama watakusanywa, binadamu tutasimama, mwenye mimba atazaa siku hiyo hiyo bila hata ile mimba kukomaa. Ni siku ambayo watarannas sukara wama hum bisukara walakin adhab Allahi la shadid. Utawaona watu wamelewa bila kunywa kilevi cha sampuli yoyote, lakini ni ukali wa adhabu. Kulewa kwa watu ni ile kwenda bila matakwa, anakwenda huku anarudi huku. Ni siku ngumu sana. Siku hii ngumu imesimuliwa katika miongoni mwa sura tunazoendelea kujifunza za juzuu ya Amma, Suratu Al-Qari'a. Na maana ya Qari'a, Al-Qari'a alqiyamati allati taqra'a alqulub, ni ile siku ambazo nyoyo zitapata masumbuko, matatizo, hofu, kila dhiki siku hiyo nyoyo zitapata sana. Lakini taqra'a alqulubi biahwaliha, kwa vile vituko, ni yaumun tawilun wa hawluhu, ina ahwali, ina ahwali biahwaliha, ni siku ambayo ni ndefu sana, ina vituko siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anaisimulia kwa kusema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir rahmanir rahim, Al-Qari'a mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a. Al-Qari'atu, kisimamo, kiyama. Mal-Qari'a, ni kitu gani kimekujulisha hasa kiyama nini? Al-Qari'a, kiyama. Mal-Qari'a, ni nini kiyama? Wama adraka mal-Qari'a, na ni jambo gani limekujulisha hasa kiyama ni kitu gani? Yauma yakunu nnas, ni siku watu watakuwa watu siku hiyo, kalfarashi lmabthuth kaljidradi muntashir, ni siku watakuwa watu kama panzi waliotawanywa. Wale panzi ukiwachukua ukawamwaga wakaenda kila mmoja kivyake. Na siku ya Kiyama watu watakuwa kalfarashi almabthuth. Umeelewa vizuri eh? Naam. Kwa hiyo watu watakuwa katika sampuli hiyo. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na itakuwa milima na uzito wake kama vile pamba iliyotolewa zile mbegu na ikarushwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye imekuwa ni nzito mizani yake, yale mazuri yake yamekuwa ni mengi kushinda makosa yake. Kuna mizani, wa anna almizana haq. Umeelewa jamani? Haya matendo yatapimwa kama tunavyopima unga na kadhalika, iko mizani. Basi yule mtu ambaye matendo yake mazuri, eleweni hii aya, fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye Thaqulat, imekuwa nzito, mawazinuhu, mizani yake, matendo yake yamekuwa ni mauzunatun, yamepimwa na wazni na wezani. Jibu lake fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa ndani, fi dharfia, ndani, ishatin, ya maisha, ishatin. Umeona hiyo tin hiyo, maisha sana, sema Kiswahili hakina tafsiri ya kuendelea. Radhiyatin, yaloridhiwa, yani alaishu nafsuhu maishatan radhiya, fama balu hadhihi alaish, nafsi yake itaishi maisha yenyewe yameridhiwa. Haya, atakayeishi katika maisha hayo ataridhiwa kiasi gani? Kwa nini iwe maisha yaloridhiwa? Kwa sababu siku hiyo ya Kiyama, siku ya kufufuliwa watu, watu watafufuliwa makundi matatu. Makundi mangapi? Kundi la mwanzo, watu wote watafufuliwa ariyati, wako uchi. Watu wote watafufuliwa siku ya Kiyama, hakuna nguo na hakuna je wa kumchungulia mwenziwe. Sayyidatna Saudaa, mkewe Bwana Mtume Bibi Sauda, mke mcha Mungu huyo, aliposikia habari hii kwamba watu watafufuliwa wakiwa uchi, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ya sawata, ya sawata, uchi wangu siku hiyo utakuwaje mbele ya kadamnas, watu wataniona, aibu gani hii? Ya sawata, itakuwaje? Mtume akampa jibu, hakuna atakayekutizama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Hakuna wa kumtizama mwenziwe, nyuso zishapiga weusi, wengine zinamemetuka, lakini kila mmoja atakuwa na jambo ambalo limemshughulisha siku ya Kiyama. Kwa hiyo habari hiyo ya kutizamana hakuna. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa fa inna aljannata. Ni siku ambayo atatizama mtu masaa, kile ambacho kiko mbele alichokitanguliza, masaa waburrizatil jahimu liman yara. Kwa kila mmoja ataangalia ameweka mambo gani mbele yake. Kwa hiyo kundi la kwanza watu uchi, kundi la pili watu watakuwa pekupeku, ama kundi la tatu, umeelewa vizuri? Kundi la tatu watu wote watakuwa hawajapata khitani, hawajapata jando, hawajatahiriwa, kasoro mtu mmoja kwa sharafa yake. Mnamjua nani? Ni Mtume Muhammad. Na katika hayo makundi matatu kuna watu watafufuliwa wana mema matupu, hawana dhambi hata moja. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie miongoni mwa hao. Kama mitume madhambi yao hayaandikwi, maasumin, masahaba ridwana alaihim ajma'in. Peponi moja kwa moja. Ukisikia mtu ataingia peponi bila ya hesabu, haulai.
Watu hao, na hao ndo watu wa kuiga. Ukisikia yale maneno ya mshauri, tashabbahu maa kiramin, jifananizeni na watu wema. Fa in lam takunu mithlahum, ikiwa hamjawa mfano wa wao, fa inna tashabbuha maa kirami falahu, kujifananiza na watu wema hata huko ni kufanikiwa. Watu gani wa kujifananiza? Hao waliokufa. Nisikilizeni pointi hii, nisikilizeni pointi hii. Jifananizeni na sahaba. Adadu sahaba 124,000, hawa idadi yao ni 124,000. Wenyewe kanujum, ni kama nyota, japo nyota kuna zinazong'ara na zinazofifia. Ina maana kuna wengine wamezidi sana na wengine, lakini hakuna hata mtu mmoja anaweza akapata fadhila za sahaba. Kwa hiyo ukimkamata sahaba yeyote, Bwana Musa, umefanikiwa. Sawa. Sasa nikisema waigeni hao vizuri. Upande wa pili kuna mwingine ataiga usomaji wake kama mashekhe pengine wa Kisaudi Arabia ambao wako hai fi asrina hadha, katika zama hizi, mnanielewa. Kuna mwingine atamuiga shekhe fulani katika kuzungumza kwake, akasoma Qurani kama yeye, na wengine wakawaiga mashekhe zao hata kutembea, ule upenzi. Mnaelewa vizuri eh? Kigezo tumeambiwa tuwaige waja wema, si mbaya, si mbaya kuwaiga hawa tuliokuwa nao leo, ukatoa mawaidha kama shekhe fulani, kwa sababu wenyewe wanasema asoiga hafanikiwi, lakini bado kuna upungufu. Mnaelewa vizuri? Bado fihi nuksan. Tunasema hivi, hujafa. Rudieni tena, hujafa. Haya ni maneno ya fikra sana haya. Kwa hiyo wale watu wenye macho ya moyo na ya kuona mbali wanasema tuige kheri hususan za wale waliopita. Ama kwa kipindi hiki cha usoni, ukimuiga shekhe fulani ambaye tayari kashakufa ni vizuri. Shekhe fulani bwana, mawaidha yake fulani anatoa kama yeye. Kuna shekhe kafa kwa ni mfasaha, anaitwa Kishki wa Masri, Abdul Hamid Kishki. Mimi bwana CD zake ninazo, mihadhara yake napita kama hivi. Pengine na wewe watu mpaka akakupa jina hilo ni kheri. Kishakufa yule, kashaumbika. Lakini wale wenye fikra hawakatazi. Ukamwiga Abdurrahmani Sudaisi ukasoma kama yeye, ukamwiga Hudhaifi Imamu wa Madina ukasoma kama yeye, ukamwiga Shuraimu ukasoma kama yeye, ukaiga na jina lake pia, ukaiga na mashekhe wa Dar es Salaam ukatoa mawaidha kama yeye. Wanasema si mbaya, lakini usizoee sana, sababu hawa hawajafa bado, hawajaumbuka. Wanaweza wakatutoa ila wakatutia aibu kwa bahati mbaya, japo hatutegemei hilo. Mfano, waliyadhu billah, huyo mnayemuiga misikitini mnasalisha kama yeye, sawa eh? Jambo la mwanzo, kwa sababu hajakamilika, anaweza akaghurika, mkavunja moyo wake. Haya ni maneno ya fikra. Idha almaru kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Umeelewa jamani? Anaweza la kwanza akaghurika, asighurike. Upande wa pili akartadi, na nyinyi mmemjaza msikitini, mtafikiri yeye ndo mtume, mmepesti na kukopi kila kitu kwake. Asoiga hafanikiwi, lakini jitahidi pia uwe na staili yako. Maana unamfuata mtu kweli anatoa vizuri, hata pale anapokooa basi na wewe utabidi ukooe pale. Ukiiga material si dhambi. Kasoma hadithi ya mtume na wewe ukaifanyia tasihi ya kweli, na we ukatumia njia ile, sio sauti na kila kitu. Ijalie tu zile sauti Mwenyezi Mungu kajalia zimefanana, ili halina ubaya. Tunaogopa kuua nyoyo yake, bali ulama usuli wenye mawazo ya mbele wanasema hivi, haturuhusiwi sisi, umeelewa jamani, kukaa karibu sana na wale ulama wetu, mashehe wetu, khutaba wetu, kukaa karibu nao sana, kwa sababu tutashindwa kustafidi na kupata faida katika maneno yao. Na haturuhusi kukaa nao mbali sana, kwa sababu tutashindwa kusikia yale maneno yao. Kwa nini haturuhusi kumtafuta sana shekhe undani na nini, kukaa naye karibu sana? Kwa sababu hawa nao ni wanadamu na wana mapungufu yao, hasa mashekhe wa kileo wana vituko. Ukamkuta shekhe uko naye lakini hasali sala ya alfajiri pamoja na jamaa, hata akiongea hadithi 100 za kuhusiana na alfajiri utaathirika eh? Ukamkuta shekhe kabeba mzigo si wake, si halali yake, hata akiiponda zinaa utapata faida? Kwa hiyo vijana muwe na fikra, ana uqallidu fulana, hivi sasa namuiga huyu fulani katika usomaji, kashaumbika huyu, kishakufa, akiuacha Uislamu leo sijaumbuka. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kumuiga mtu si vibaya na ni njia za kheri, lakini hatutaki kuua moyo wake, lakini pia vile vile na sisi tunajiweka katika hali ya mtego. Ama wema hasa tuliokusudiwa kuwaiga, wema hasa ni wanachuoni waliopita wakaalafu vitabu, na wema hasa tunaowakusudia zaidi ni zile karne tatu bora zilizopita. Mmenielewa jamani? Ukimwiga Abu Bakar ni Siddiq 100%, ukimwiga Abu Ubaida bin Jarraha 100%, ukimwiga Abu Huraira asante, hongera. Ukiondoka za Imamu Maliki, Maliki asante. Ukijifanya wewe ni Abi Hanifa na jina lake asante, kamata hapo hapo. Hao ndo waja wema waliopita, na hao tunasema radhiyallahu ta'ala anhum. Mwenyezi Mungu wote amewapa certificate za kwenda peponi. Ama kiigo kamili ni Mtume Muhammad. Haujaambiwa umuige tu shekhe. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigo chetu ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo pia mtu atakuwa anakosea kuhukumu Uislamu kwa matatizo ya Waislamu, lakini ya uhukumu Uislamu kwa taalimu za Kiislamu au kupitia Mtume Muhammad. Umeelewa vizuri sawa sawa eh? Tunaiga lakini tuangalie mipaka. Umeelewa sawa sawa? Hawa bado wana mapungufu mengi sana, hawa bado hawana ukamilifu. Mtu ni mwalimu, ni shekhe, lakini na vituko kwenda mbele. Miongoni mwa ila za walimu, kila leo kaoa leo kaacha, ni aibu. Mtume hakuyafanya hayo. Nani atanitajia talaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mmenielewa jamani? Nitajieni basi. Mtume kaoa pale kaacha, kaoa kaacha, kaoa kaacha. Mtume ni qudwatuna, ni uswatuna, ni kigezo cha 100%. Hakuna maneno mengi. Juzi tumefasiri Suratul Asri, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sayyidina Hasan ibn Ali katika uongozi, wakati anataka kupewa mamlaka, alikioa sana na kuacha. Alioa sana lakini kwa taratibu. Historia iko hivyo, alioa sana na hata kuoa kwake kulimponza. Sasa huwezi kumjua rafiki katika mke ni nani, kwa sababu hata kifo chake kimeelezwa ni mmoja kati ya wake zake alimtilia sumu. Mpaka Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Hasan ni mwanawe, lakini aliwaonya watu wa Kufa, msimpe mke, msimpe mke, hakai na mke huyu bwana mdogo. Anaelewa vizuri eh? Mkimpa mke mimi simo. Na hata katika baadhi ya mambo ya uongozi Walimtilia ila kwa sababu tuhuma ile, kuoa na kuacha. Kuoa na kufanya nini? Na Mtume kasema hapendi mtu anayeonjaonja. Kweli kuacha kuko na ni ibada, lakini mpaka sasa una wanawake 10, 15, shekhe wote watakuwa na ila hawa. Una mapungufu ya hali ya juu sana, wote hawa. Na wale wanaoachwa huumia. Kuna sababu za sheria kuacha, inaweza ikawa ni neema, ukawa huru na ueleze hizo sababu, lakini mara nyingine unavumilia, unaishi na mtu, umeelewa sawa, unaishi na mtu kwa ajili ya kulinda heshima yako na heshima zao, kwamba hapa nilipoingia sipo, lakini nitafanyaje na mimi ni mwalimu. Mara nyingine unaishi naye kwa ajili ya usuhuba. Yuko shekhe kaenda kumwozesha shekhe mwenziwe mke, binti yake, shekhe nakupa huyu. Shekhe kachukua, kajua mtoto wa shekhe bwana, Ibnu Sheikh huwa, si ndio mnavyosema hivyo? Ibnu Sheikh huwa sheikh, mtoto wa shekhe naye ndo maneno yenu hayo, mnajua mlikoyatoa wenyewe. Bali mara nyingine hao watoto wa mashekhe ndo wanapinda kweli kweli. Bado inahitajika juhudi. Wala tanfa'uha wala yukhadhu minha adlun wala hum yunsarun. Mambo ya akhera yanahitajika kila mmoja ajitahidi. Wala taziru waziratan wizra ukhra, kila mmoja atabeba furushi lake. Okay, akapewa na shekhe mwenziwe kibinti mahira kabisa kizuri, shekhe nakukabidhi kitu ndani ya hijabu. Kufika kule anamkashifu mkewe, alikuta mambo ya ajabu. Kamkuta kwanza ni mcharuko, lugha ya leo, ni mtoto wa club night, hazimpiti, na ana maradhi kama ni kasende, kama ni gonoria, wajua wenyewe, kama ana wake wengine kawapa kupitia huyu. Sasa hapa shekhe kanibambikia au hajui? Pengine hajui. Mtoto anaruka usiku. Sasa itakuwaje? Huyu hanifai kwa tabia zake, mimi na yeye hanifai kabisa. Na hapa Uislamu unaniambia huyu fukuza, huyu acha. Lakini sasa kwa ule usuhuba, uhuwa, ujamaa, mimi na huyu bwana, japo bintia na makosa, damu ni nzito kuliko maji, atakuwa nielewi atakuwa hanielewi, tutagombana mara jamani, eh? Kwa hiyo sasa itabidi nife na tai shingoni kimya kimya. Na unamkuta mtu ana wake wengi, lakini kuna sehemu akienda kulala, akitoka nuru yatalaala, tafikiri ametoka peponi. Na mwingine ikifika zamu yake anaona kama anakwenda jahannam, jahim, sakar, hutama. Ayo hapa hamna raha, roho nyeusi, anaingia usiku, anatoka alfajiri. Sasa wakati mwingine ifikie nasabu koo, kuna mtu kweli ukimwacha ni haki, lakini utasababisha kugombana koo nzima. Kwa hiyo vijana wale wanasema komaa shamiri, mzigo wako mwenyewe taratibu, ukumalizie siku za kuishi. Istikhara hukuijua, mnapeana peana kienyeji yenyeji. Watu wanaaminiana sana kuliko hata kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija tu mtu shekhe, fata hapo, pata mke, taratibu haziwi hivyo, hamna kukurupuka katika mambo, mwisho anakutokeeni pwani. Kwa hiyo tuige, umeelewa? Tena wengine hawaigi mazuri ya mashekhe wao, wanaiga mabaya ya mashekhe wao. Shekhe unamkuta mzinzi bakora kwenda mbele, wallahi, na wanafunzi wanachukua umo umo.
Haya hayamo. Wanafunzi wa chuo fulani si mchezo. Huyo shekhe wao mabinti wote kishamaliza pale kati ya mimba, pale kati ya mimba, pale kati ya mimba, na wanafunzi wanabeba umo. Hawa wanaitwa ulama usu. Ustadhi ananyoa kiduku, ustadhi anavaa katakei, na hata we mzazi hujawa sawa. Sasa huyu amenyoa kiduku, unampeleka mtoto wako akasome, anaenda kusoma nini? Mtu hana hofu ya Allah. Wengine hawazini, wengine hawaasi, lakini wana kiburi. Mawaidha yao ni raddi, hayana ikhlas. Wao hawaongei mpaka waseme watu, watukane watu, wawaharamishie watu, wao haram haram tu. Yani moto upo mkononi mwao na pepo. Yeye kila kukicha kuradi tu. Huyo unayemtukana ufikiri yeye hana ya kukutukana? Anayo mengi, kakustahi. Basi utakuta watu wakali kweli kweli, kila kitu motoni, haram, bida, na wanafunzi nao wanachukua umo umo. Au talabatul ilmi hawalaumiwi, ni sumu za mashehe wao. Wewe usipeleke peleke tu mtoto kasome, tizama unampeleka wapi. Akhlaq. Kulla man aqta'a at-tariq dhalla. Kuna kile kijitabu cha adabu za kusoma, lazima mtu akisome kabla ya kupata elimu. Kila mwenye kukosea ruti lazima apotee, lazima apotee. Kwa hiyo siku ya Kiyama makundi yatakaofufuliwa watu, kundi la mwanzo kuna watu watafufuliwa wametenda mema matupu, Mungu atujalie miongoni mwasi. Kundi la pili kuna watu wametenda amali mbovu tupu, hawa fi nari jahannama, moja kwa moja motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe katika kundi la laana hili. Siku ya Kiyama kuna makundi 15 yatafufuliwa jamani, Na mnikumbushe nije kuyataja makundi hayo 15. Lakini kuna kundi la tatu na la nne. Mmenielewa jamani? Kuna kundi la tatu. Kundi la tatu ni watu ambao wametenda maovu 50 na mema 50. Hao kwa dua ya Mtume watakaa pahala hapana raha wala karaha. Lakini pia mnikumbushe kuna ashabu la Araf, tutakuja kuwazungumza. Kundi la mwisho kuna watu watakuja ametenda mema 50 maovu 49. Lile jema moja atapewa dunia mfano wake mara 10. Allah. Lakini shida, kuna mtu atakuja ametenda maovu 50 mema 49, kuwekwa kwenye mzani, mzani umezidiwa. Ni ile tabia kuchanganya changanya. Leo ukiswali ukitoka hapo wasengenya, ukienda kufanya dhikri baadaye watongoza tena mke wa mtu, ukishafika pale kutoa sadaka unaiba za msikitini tena. Umeelewa vizuri? Kuna mmoja alikuwa asema man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Alikuwa akienda msikitini akifika aiba 500 msikitini, hela za waumini sadaka. Alikuwa aiba 1000 msikitini. Umeelewa vizuri? Aiba hivi, we huogopi hizi hela za msikiti? Ambia mimi naiba 1000 alafu natoa sadaka 500. Na Mungu anasema ukitoa jema moja 10 mfano wake. Sasa kama nikitoa 500 nitalipwa thawabu 10, au sio? Kwa hiyo dhambi 500 toa, afu hiyo iliyobakia nampa Mungu, inakuwa hamna tatizo lolote. Umeelewa vizuri eh? Sasa mtu anafanya leo kheri, kesho shari, hajui atafilia wapi. Tahamaka, ametenda madhambi 50 maovu 49. Huyu atakaliwa shura na malaikatur rahman. E bwana, unaona mambo haya sasa, unatakiwa uingie jikoni Na ule moto tad'u man adbara watawalla, unafanya kuwaita watu kwa majina, bwana wewe changamka, njoo hapa. Moto unafanya jazba, akitupwa mtu mle, nazaatan lishawa, gozi la na mtu ndo unaitwa. Na ule moto unaleta tabu mpaka unatengenezewa malaika 70,000 wenye ukubwa kama Jibril na mnyororo wa uzuie moto, manake ukiwakuta watu utawameza ule moto. Vurugu inakuwa ya hali ya juu sana, vurugu inakuwa ya hali ya juu. Sasa hapo mtu anaambia sasa, shekhe, tutakuchoma, unaweza ukatuletea thawabu moja katika mahshari, watu waliosimama hapa, kuna mjomba, kuna shangazi. Aya, inshallah, ngoja nikaombe. Anazunguka, akija akimuona mzee wake wenyewe anaita dingi, akimuona baba huyu anipi huyu siku yenyewe leo. Akimuona kaka vya mwisho, anamwendea mama yake mzazi, anajieleza mengi, hatimaye na mama anashindwa kumpatia, ambia nipate thawabu moja tu, ile uliokuwa ukiipiga teke moja tu, nikaeke katika mzani nivuke, nikivuka hata kukurudishia nitakurudishia, kama kweli mama umenizaa. Mama atatoka mbio, ambia tulijuana huko duniani, hapa kila mmoja kivyake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Ishu ya kukimbiana ni hapo. Kimuona mjomba yule anadai, siku moja nilimkopa sijampa, wewe unakula kona. Basi malaika watamkamata ili wampeleke katika moto mkali kwenye kisima kirefu sana cha ajabu. Ndio pale Allah asema kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna. Hapo kuna adatu asili hapo Si vinginevyo tuwafauna, mtapewa mafao yenu, mtalipwa ujurakum yaumal qiyama, malipo yenu siku ya kiyama. Fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran, ikiwa mazuri mazuri, ubaya kwa ubaya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mungu kayahifadhi fi majlasati, katika kurasa zake, si tumeyasahau. Sehemu nyingine wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa maandiko, tumeandika. Na mtu akipewa daftari lake anasema mali hadha alkitab, maana kama ikraa kitabaka, ikraa kitabaka, soma daftari lako. Mwisho wasema mali hadha alkitabe, haya daftari gani? Mali hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, halichagui dogo wala kubwa isipokuwa limedhibitiwa ndani yake. Kule kwenye suratu Haqqa vitabu vinashurushwa kule, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, atajibahi kwa kile kitabu chake. Tumalize darsa iwe fupi. Kwa hiyo sasa anasema mtapewa malipo yenu siku ya Kiyama, sawa? Tuwafauna ujurakum yawmal qiyama, sawa. Ama yule mtu ambaye faman zuhziha anin nar, atakayepona chupuchupu na moto wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi. Wanasema zuhziha, ile chupuchupu, maana yake mwenzio anaingia na gongo motoni, anaingia anapigwa rungu motoni, alafu wewe ukifika pale mbele, bwana stop, wewe ndo fulani fulani, ndio wewe ndo uliswali siku ile swala za usiku, ndio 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 kabisa, ndio mie ndio mie. Haya basi kaa pembeni, hiyo ndo zuhziha hiyo. Kwa hiyo mtu akiepushwa akiingizwa huko, fahuwa fi ishati radhiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na hapa namaliza ama yule mtu ambaye itakuwa hafifu mizani yake kwa matendo mabaya yamezidi, ikainamia, fa ummuhu hawiya. Hapo nisikilizeni kwa umakini, fa ummuhu hawiya. Katika Jalalaini wanasemaje hapo? Famaskanuhu hawiya, fa ummuhu hawiya, Makazi yake yatakuwa ni katika moto wa Hawiya. Baadhi wanasema wama adraka ma hiya, ni jambo gani limekujuvisha hiyo Hawiya ni nini? Wanasema mama yake ni Hawiya. Kwa nini awe mama yake? Kwa sababu ulivyokuwa katika tumbo la mama yako ulikuwa upo kama kwenye kibuyu, sawa eh? Sasa kitachukuliwa chuma cha shaba kitengenezwe kama mimba ya mama yako, na wewe utiwe mle ndani, kichomwe juu kile chuma, alafu kibebwe kiingizwe katikati ya moto mkali. Hata ukipiga sauti usikiki, utakuwa unaungua kwa mafuta yako taratibu. Ndio maana Mungu akasema wala yuthiku wathaqahu ahad, kama mimi nikikufunga hakuna anayeweza kama mimi. Wala yuadhibu adhabahu ahad, na hata mateso yake hayafananishwi na yoyote. Sababu adhabu za Mungu hufi wala hui hai. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun. Narun hamia. Kwa hiyo ni moto mkali wenye joto kubwa, ndo moto huo wa Hawiya, moto mbaya kabisa. Kwa hiyo siku ya Kiyama matukio yote hayo yapo, na hata hivi sasa bado moto uko. Kuna watu kwa kukithirisha matendo maovu ambayo Allah kayakataza, kilichowatenganisha na ule moto wa Allah ni pumzi, ni uhai. Hivi sasa tu roho zao zikitoka wanaenda sehemu mbaya sana. Inshallah tutosheke na darsa hii ya Suratul Qari'ah, tuone ujumbe wake ni huu. Kesho tutaendelea Suratul Adiyati mpaka Mwenyezi Mungu akijalia tuihitimishe Qur'ani nzima. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.